Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. TMCS wito, kipaumbele kwa wahitaji. Ndugu zangu, tukiwa katika misa hii ya shirikisho ya vyuo vyetu vikuu na vya kati kanda ya Iringa, tukiungana pia hata na waamini wazazi wetu, tumekusanyika hapa kwenye ukumbi wa CDF Muse, Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa, kusali misa takatifu, kumshukuru Mungu, kumwabudu na kumwomba. Na tunapoungana hivi kama wanavyuo, tukiwa pia na wazazi wetu baadhi wanawakilisha, kutakuwa pia na ubatizo wa baadhi ya wanavyuo wenzetu na watoto wachache wa wanavyuo tutapata huo ubatizo. Basi tunafanya sherehe ya kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sherehe hii huadhimishwa siku ya 40 baada ya Yesu kufufuka. Ile siku amefufuka Yesu, walifikiri amesha kufa, mambo yote yameisha, amefeli, amesha yumba, haiwezekani tena, mambo yote alikuwa anasema hayana maana. Lakini siku ya tatu akafufuka mshindi, alishinda dhambi na mauti. Akawa anajitokeza kwa wafuasi wake kadha wa kadha, akina Maria Magdalena, akina Petro wenyewe pia. Kwa hiyo kwa watu mbalimbali aliwatokea akiwa amefufuka. Baada ya kufa kwake akafufuka, amefufuka kutoka wafu, anawatokea mitume kuendelea kuwaimarisha katika imani kwamba yu hai, aliyokuwa amesema yamekuwa. Siku ya 40 akiwa anajitokeza hivyo kwa wafuasi wake baada ya kufufuka na wafundisha fundisha na nini, siku ya 40 alipotea moja kwa moja mpaka leo. Hakuonekana tena, lakini akawa amewaahidia kwamba naenda bado kitambo kidogo hamnioni, kitambo kidogo mtaniona. Kwamba anatokea kivingine kupitia Mungu Roho Mtakatifu anakuwepo. Hajawakimbia, ila amebadilisha namna ya uwepo wake kwa mitume. Kwa siku ya 40 ndo masomo yanasema wingu likamchukua akapotea.
Akaenda mbinguni, amekaa upande wa kulia wa Baba. Yeye ni mfalme wa wafalme, amekaa kwenye kiti cha juu kabisa kuliko viti vingine vyote. Anatawala mbingu na dunia. Huyu ndio Yesu. Wanarudi, badala ya kusikitika wanafanya nini? Wanafurahi. Ndugu zangu, sherehe ya kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo itufundishe mambo mengi sana, lakini la msingi ambalo sisi inabidi tusilisahau ni kufanywa wamisionari. Kabla hajapaa mbinguni, Bwana wetu Yesu Kristo anawaagiza wafuasi wake na mitume kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Mkahubiri Injili hata kwenye mawe. Mawe ni viumbe vya Mungu. Mkaihubirie Injili miti, ni viumbe vya Mungu, na mkavitunze kwa sababu ni viumbe vya Mungu. Kuwa wamisionari, to be missionaries. Neno hili misioni asili yake ni kutoka Kilatini, kitenzi kinaitwa mittere. Mittere maana yake to send, kupeleka, kutuma. Ndio tukatoa mission kwa Kiingereza, umisionari kwenye Kiswahili chetu. Tuwa misionari ndugu zangu. Na kwa kuwa tuwa misionari ndugu zangu, tumebatizwa na tumetumwa kwenda kuihubiri Injili kwa kila kiumbe. Na kwa kuwa sisi tuwa misionari, moja, tujifunze kwenye sherehe hii ya kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba tunatakiwa kuambia wenzetu kote kote duniani kwamba Mungu ana nguvu. Na kwa kuwa ana nguvu, ana uwezo wa kutusaidia. Ana nguvu, na ndio maana hawa wanapoenda kutangaza Injili tunaambiwa walikanyaga nyoka, hawakuumwa na nyoka hao, kama wameshika mdudu fulani tu. Wanaambiwa watakunywa na sumu hazitawadhuru, ila nyinyi msinywe sumu, eh? Mnasikia? Anataka kusema kuna ushindi huko. Mtakula na kila aina ya vyakula. Ndio wamisionari walienda huko na huko, walikula kila aina ya vyakula, waliumwa tu matumbo kidogo, matumbo yakazoea vyakula vile, wakaendelea na kazi ya umisionari. Kwa hiyo Mungu ana nguvu, na kupitia Bwana wetu Yesu Kristo aliyekaa mahali pa juu sana, ana nguvu, na ndiyo nguvu, ndiyo sasa uthubutu, ujasiri uliowapata wamisionari wakaipeleka Injili duniani kote, kwamba Mungu ndio muumba wa kila kitu na ana nguvu zote na anaweza kutusaidia. Kwa hiyo tukawaambia hata wenzetu, hata sisi wenyewe kati yetu, asitokee mtu kukata tamaa kwamba Mungu hayuko na mimi. Ukijisikia hivyo, jue ni wewe uliyemwacha Mungu, sio Mungu amekuacha wewe. Kwa hiyo Mungu ana nguvu, na tunapojikabidhi kwake atatusaidia na anaendelea kutusaidia katika afya zetu, anatusaidia katika masomo yetu, anatusaidia katika afya mbalimbali, anawasaidia pia na wazazi wetu waweze kuendelea. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa hapa. Ni mwendo mdundo, tuchape kazi, tuchape Injili, tukijua kwamba Mungu ana nguvu kupitia Yesu Kristo. Hao wenzetu hawapati huzuni kwamba tumeachwa na Yesu, wanaona jinsi alivyokuwa anapaa mbinguni, anasema nguvu iko hapa. Twende sasa kufanya nini? Kumuhubiri kama alivyotuambia. Hilo ndio namba moja, tulishike. La pili, sisi tuliobatizwa tumetumwa kwenda kuihubiri Injili. Tujitahidi katika maisha yetu kuona kwamba Mungu kwa kuwa yuko na sisi, tusikate tamaa kwa sababu ya mapungufu yetu.
Angalieni, waliotumwa kwenda kuhubiri Injili ni watu gani? Ni hawa kwanza kabisa mitume. Siku zile tunaambiwa kwamba Yesu alionekana na wale 11. Maana yake nini jamani? Mitume walikuwa 10 na ngapi? 12. Sasa wako 11, kuna mmoja hayupo hapo, sio? Nataka kusisitiza kwamba mapungufu yetu yasiturudishe nyuma, twende mbele daima. Yuda Iskarioti alichaguliwa na Yesu, ameshajinyonga. Wako 10 na ngapi hapa wamebaki? Lakini hata hawa 11 sio kwamba ni watu wazuri sana. Petro alikaa na Yesu mara tatu, lakini yuko hapa. Kwa hiyo wamepungua hawa, wana mapungufu hawa wanaotumwa hawa. Lakini pia walipoonana na Yesu kabla hajapaa na ameshatokea kwao akiwa amefufuka mara kadhaa, nini kinatokea? Tumeambiwa walikuwa na wasiwasi, lakini baadaye wamemtambua wakaja kumsujudia. Sisi tumebatizwa na tumetumwa kwenda kuihubiri Injili. Na kwa la pili hilo tukumbuke kwamba tuna mapungufu mbalimbali. Eti dhambi tunazo hatuna? Tunazo, ziko kede kede. Iwe kwenye familia zetu huko, iwe kwenye Ukristo wetu wa kawaida, iwe kwenye vyuo, mambo ni mengi. Usijisikie kwamba sasa wewe hufai. Sema nafaa mbele ya Mungu, sio nastahili, ila yeye anafanya nini? Ananistahilisha. We don't deserve before God, but He is the one who justifies us. Hatustahili, yeye anafanya nini? Anatustahilisha na kutuhesabia haki. Nakutana na watu nasema mimi wameniambia ni mlevi sana, hata kanisani nisiende. Eti ni sahihi kufanya hivyo? Mimi ni mwanachuo, nimefanya makosa haya, lile na lile, likaenda likarudi, mimi hata kusali nisiende tu. Wengine wanaacha hadi kwaya. Uongo jamani? Wanaacha hata kuimba kwaya kwamba mimi sifai mbele ya Mungu, kwa hiyo nisiende kabisa. Kumbe sio uendelee katika kukaa kwenye dhambi, ila uje kwa Mungu, na ukiwa karibu na Mungu atakubariki zaidi na kukupa nguvu ya kuendelea mbele na kukusaidia kusudi uendelee kubadilika. Kwa hiyo kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tukiwa sisi ni wamisionari, tuone tunaendelea kufanya nini? Kuitangaza Injili pamoja na hali zetu za kibinadamu na mapungufu yetu, lakini tusibaki katika mapungufu, tubadilike. Jambo la tatu, tunapomwadhimisha Kristo aliyepaa mbinguni, mshindi wa dhambi na mauti, anakuja kwetu kupitia Roho Mtakatifu, yuko na sisi, hatuachi yatima. Sisi tunatakiwa katika maisha yetu kutunza na kutetea uhai. Kutunza na kutetea nini? Uhai. Ndio tuje sasa kwa wabatizwa leo, na hasa hawa watoto wa wanavyuo. Jamani, mimba ngapi zimetolewa vyuoni? Chache chache. Ni nyingi, si ndio? Hawa vijana wenzenu wanawaleta hivi vitoto vije vibatizwe, na vitazama vitoto vizuri, vi beautiful, vi handsome, vingine vi pretty. Na viangalia hivi nikasema hao wanavyuo wangesema wafanye upuuzi hao watoto leo tungekuwa nao wapi? Vijana wetu sisi tunawahimiza kwamba ukiwa chuoni ukafanya upuuzi wa kufanya mapenzi, ni upuuzi kufanya mapenzi ukiwa chuoni kama wewe sio mwanandoa, si ndio? Maana kuna wanavyuo wako kwenye ndoa zao, hao wanaruhusiwa kwa. Ila wewe kufanya upuuzi, hujaoa wala kuolewa, baadaye umepata ujauzito, ufanye nini? Ukubali.
Nilishawahi kuwaambia jamani, kuna mmoja anasema naungama sijui, sitaji jina na sisemi siri za kitubio kwa sababu simtaji mtu. Mimi nakwambia naungama kwa sababu nilitoa mimba, nakwambia kwa sababu nilifanya mapenzi na kwa bahati mbaya nikapata ujauzito. Sio bahati mbaya hiyo, ukifanya mapenzi halafu mimba isitokee, hiyo ndio bahati mbaya. Ndio. Kwani mfano unafanya mapenzi ili kufurahisha miili yenu? Sio sababu. Lengo la wa kike na wa kiume kukutana kufanya hilo tendo la ndoa ni kwa ajili ya kuendeleza uumbaji. Kwa hiyo mimba isipotokea, hiyo ndio bahati mbaya hiyo. Kwa hiyo naendelea kurudia, mnacheka, nafikiri mmeelewa vizuri. Message sent and delivered. Nina imani mkishaanza kukutana tu kijana ya kike na wa kiume, sema tayari mimba hii hapa. Mimba hii hapa. Isipotokea inakuwa ndio shida. Lakini mnafanya huo upuuzi wa kukutana na nini, baadaye Mungu anasema basi kwa kuwa mmefanya huo upuuzi, basi mimi nabariki kitu hiki, mimba itokee, uendelee uumbaji, procreation. Nyinyi mnaanza kutoa. Hapana. Tunawashukuru na kuwapongeza vijana wengi ambao basi mkishafanya hayo mnakubaliana kwamba basi imetokea, sisi tuendeleze uumbaji. Na ninyi vijana wa kiume mkishafanya hayo mambo na hao wa kike msiwaache. Msiwaache, semeni ameshatokea maji, ukiyafanya nini? Ukiyafulia nguo yaoge kabisa na kunywa ikiwezekana. Uyanywe. Kwa hiyo sisi vijana vyuoni tunapofanya sherehe ya kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo kama wamisionari, tutetee na kutunza uhai, tusitoe mimba. Wale mliotoa jamani, muendelee kuona mnamwomba Mungu msamaha, lakini mseme sasa basi kitu hicho hatukifanya. Sawa jamani? Sikitika kabisa, mbona mnasikitika kidogo? Lakini Mungu ni mwema na anamsamaha wale ambao mmeshafanya hayo. Mungu yupo, lakini semeni tumekoma, hatutafanya tena. Mmeshaahidi mbele ya misa hapa, si ndio jamani? Kutunza uhai huo ni pamoja, sio kutoa tu mimba, kujitahidi hata kufanya mambo ya usafi. Sijajua wanachuo cha Mkwawa na hata wa vyuo vingine kama huwa mnaacha takataka kwenye vyumba vya madarasa. Mnakunywa maji alafu mnatupa hapo hapo nini? Vikopo vya maji. Wengine wanaingia na ubuyu, wanaacha humo matakataka ya ubuyu. Halafu tukija kuwauliza nasema sisi ni wanachuo faza. Faza, sisi ni wanachuo. Kuna watu wa kufanya usafi, sisi tunalipa ada bwana. Tutunze mazingira ya tutunze, iwe kwenye vimbweta huko au wapi, tuone wametuwekea dustbin kwenye vyuo vyetu, kuna utaratibu. Badala ya kutupa popote pale takataka, fanya nini? Kaweke kwenye dustbin. Tutasema sisi ni wasomi, alafu nakwambia mtu umejipodoa vizuri, alafu naanza kuchafua mazingira kirahisi rahisi. Acha bwana, hicho unachokifanya unahatarisha afya yako na afya ya watu wengine. Si ndio jamani? Kwa hiyo tuone katika nyanja mbalimbali kuwatunza hata na wenzetu, kuona tunasaidiana. Hao wenzetu wenye pasi ndefu, asiyejua pasi ndefu manake mmoja hana mambo ya chakula, hana bajeti ya chakula, anakula mara moja tu kwa siku, hiyo ndio inaitwa pasi ndefu. Anakula mihogo saa 8 ya mchana mpaka saa 8 ya mchana kesho. That is a long pass. Lakini wewe mwingine unakunywa chai, unakunywa unakula chakula cha mchana, cha jioni, na una hela hata kwenda kujizururisha na kunywa kabia huko, ingawa wanavyuo. Ukiona umeshaanza kwenda disco wapi, ujue umeshaanza kufeli, ujue safu zimeshaanza kubisha hodi. Baadaye disco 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 disco. Kuna keri, baadaye unacheza disco mchana kwe upe. Kwetu pendane pale Kati yetu. Tunaposema TMCS wito kipaumbele kwa wahitaji, hao wahitaji ni pamoja na wewe jirani yako ambaye wazazi wake yeye hawana uwezo wa kumpa bajeti ya kutosha ya chakula. Wewe una wazazi walao wamefanikiwa kidogo, muonee huruma mwenzako. Wewe sijui una mkopo, una bumu, hilo bumu lifanye booming na kwa mwenzako huko, sawa jamani? Kubumu ni kama kuchanua, mambo mazuri yanatokea, basi yawe mazuri hata kwa mwenzako. Tushirikishane kidogo tulicho nacho, na sisi kama Wakatoliki, umoja wa vyuo utaonekana vizuri kwamba Yesu alipaa mbinguni, anatutuma sisi kwenda kuhubiri Injili, tukiendelea kujitahidi kutunza uhai wa wenzetu kwa kuwasaidia, kuwapa chakula. Na kuna mambo mengi sana yanatusaidia sisi, anatuambia tutunze nini? Uhai na kutetea uhai wetu na wa wenzetu. Jambo lingine la nne, tutafakari kuhusu habari ya ubatizo, kwa sababu kupitia ubatizo sisi ndio tunakuwa wanafunzi na wafuasi wa Yesu. Ubatizo ni sakramenti aliyoiweka nani? Yesu Kristo, kwa kuondoa dhambi ya nini? Ya asili na dhambi nyingine kama zipo, na adhabu ya dhambi. Anatuondolea dhambi hizo na tuweka huru, na anatuambia tusirudie tena dhambi. Ni wa thamani ubatizo. Inasikitisha kuona mtu yuko chuo kikuu ana PhD hana ubatizo. Mtu mwenyewe huyo anasomea PhD, masters, anasomea degree, diploma na nini na certificate. Kwa hiyo nawapongeza hata ninyi vijana ambao mmeona hatuwezi kukaa kihivi, tunatakiwa kubatizwa, alafu baadaye askofu atakuja kuwapa kipaimara. Tuthamini sakramenti hiyo na tuwahamasishe sana sisi kwenye jumuiya zetu za vyuo na huko kwingine wenzetu wapate ubatizo. Tumeagizwa kwamba tukahubiri Injili kwa kila kiumbe na tukawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, waokoke na waokolewe. Nawapongeza hata wazazi wetu, utakuta mnafuatilia vijana, huyu hajapata ubatizo. Wengine unakuta walimu kwenye vyuo wanasema, nyie vijana jamani, ubatizo. Tunawashukuru ninyi walezi, mnatuhamasisha pia. Sasa tukishapata huo ubatizo, kipindi cha ubatizo kuna kanuni ya imani, kuna kitu kinaitwa kurudia ahadi za ubatizo. Mamkataa shetani? Namkataa. Huyo ndo mwanaume huyo. Namkataa shetani? Namkataa. Ndo dada huyo. Tunamkataa kweli shetani? Kwa sababu kama ubatizo ni wa thamani na tunaushikilia na tunasema ni kitu chema, kila mmoja aupokee. Tuziishi ahadi za ubatizo kusudi tubaki watakatifu tukafika siku moja mbinguni. Namkataa shetani, namkataa. Alafu mwanachuo mvivu kusali. Kama ni uvivu kusali, maana yake tunamkataa shetani, tunamkubali. Tunamkubali. Kumwamini Yesu, kumwamini Mungu na kumsadiki ni kusali, kuingia ushirika naye katika kusali. Kwa hiyo nafasi mbalimbali za kusali tuzichukue jamani. Tusali kwenye jumuiya, tusali kanisani kama hivyo tunavyosali na nafasi zingine zote. Mwanachuo mzinzi anamkubali shetani, anamkataa? Unaona hapa automatically watu mnasikitika. Uzinzi tuache. Chuoni ukitaka wewe uchemke, narudia kule kule kwenye mimba na nini, wewe anza mambo ya mapenzi. Na wazuri ni wengi, nakwambia. Huyu namuona leo mzuri, kesho anakuja mwingine, naona mzuri zaidi kuliko mwingine. Kumbe wala binadamu ni yule yule. Tutulie. Alafu wanasema kuna mmoja alikuwa anawaambia vijana, nawaambia hata ninyi jamani, To look the menu is allowed, but don't order it. Umeelewa? Unaenda we restaurant unapenda penda vitu na nini, yaani kile kikaratasi kwa ajili ya menu fanya nini? Wewe soma soma tu. But is it necessary to order it? Kwa hiyo huyo mdada unayemuona ni mzuri, sio lazima wewe uanze kumtongoza ufanye naye mapenzi.
Huyo kaka na ndo mzuri na nini, ukimwangalia sema atukuzwe Mungu muumbaji, lakini don't order it. Mmeelewa huo usemi sasa? Wenzetu wa Kiingereza wanasema hivyo. You are allowed to look the menu but don't order it. Sawa jamani? Mzinzi bwana anamkubali shetani, hamkatai. Wengine wana matusi, wanawasikia nakwambia, wanavyuo wana matusi. Yaani tusi moja nakwambia linakuja linatua kichwani pako lina kilo kama 700 hivi. Tuwe na lugha nzuri kwa wenzetu, tumsifu Mungu na tuwasaidie na wenzetu ili wabaki salama. Sawa jamani, wabaki salama. Tumeweza kuongea mengi sana jamani, lakini nirudi pia kwa wasimamizi. Wasimamizi, ndugu zangu, tunawasimamia vijana hawa wenzetu, lakini na watoto hawa. Tuko vyuoni, tuna urafiki ujuani na nini. Anayebatizwa ni wa Iringa, ikitokea msimamizi wake anatoka Dar es Salaam, keep connected hata mkimaliza chuo. Anabatizwa anatoka Mwanza, msimamizi wake anatoka Songea. Keep in touch. Na waruhusu bado muda kidogo tutaubatizo. Ukiona mtu huyo hatakuwa na wewe, muone unaweza kubadilisha mara moja. Niliwaambia kwenye mafundisho, msimamizi wa kiume kwa Kiingereza anaitwa God Father. God, lakini ile God G ile ni herufi ndogo, sawa? Kwamba kama Mungu mdogo hivi. Na msimamizi wa kike anaitwa nini? God Mother. Ni wazazi wa kiroho. Ninyi wasimamizi ni wazazi wa kiroho. Hakikisheni hao mnao wasimamia mnakuwa nao maisha yao yote. Ukimwacha hapo baadaye awe jambazi, mzinzi, sio anafanya mambo gani mbinguni, kabla hujafika kule unaweza kashangaa anakuambia nenda motoni, kwa sababu kumsimamia vizuri yule ambaye uliahidi kwamba utakuwa msimamizi wake. Ndugu zangu, tunaambiwa kuwa wamisionari, na leo ni sherehe ya kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kunatukumbusha mambo mengi, lakini tukumbuke moja kwamba Mungu ana nguvu, ni mshindi, tutashinda pamoja naye. Lakini pia Mungu huyo anatuambia sisi tuwe wamisionari, tutetee na kutunza nini? Uhai. Anatuambia pia katika maisha yetu tuendelee kujitahidi kuthamini ubatizo wetu. Ubatizo wetu. Na hivi tuendelee kuhubiri Injili, twende duniani kote tukamtangaze Yesu kwa watu wote. Wajue kwamba yeye ana nguvu, alishinda dhambi na mauti, amepaa mbinguni, yuko na sisi kupitia Mungu Roho Mtakatifu. Tuchape kazi ya uinjilishaji. Tumsifu Yesu Kristo.